Samia Suluhu Hassan ana utu uliopitiliza. Tangu ameingia madarakani alikuta zile emergency. Unajua ukipata tatizo hapo zile kwenye hospitali kulikuwa na kitengo cha emergency. Vitengo vya emergency vilikuwa 7 tu kwenye hospitali 7 Tanzania. Hospitali 7 Tanzania nzima. Ndio kulikuwa ukipata shida kuna emergency imetengenezwa. Ameingia madarakani akakuta 7. Leo hii mimi ninapoongea na wewe viko 125. Sijui kama unanielewa. Huyu mama huyu Mungu amjalie sana kwa kweli. Na ndio maana alifanya mimi niende nikagombee Kigoma mjini ili niendelee kuyasema haya mazuri anayofanya Kigoma mjini pamoja na majimbo yote 8. Mama amepeleka trilioni 11, anapeleka SGR, amepeleka maji, katuunganisha na grid ya taifa ya umeme. Tulikuwa tunawasha,
Kwa sababu na sisi tumewekeza kipindi chake.
na ndio maana nyinyi mmekuja sasa, mmekuja mnaanza kuwekeza hapa Diji, mnakuja kuwekeza. Grid ya zamani Kigoma ilikuwa ni majenereta, mkipita mji mzima unaunguruma majenereta, lakini sasa hivi ni silence kwa sababu mama ametuunganisha na grid ya taifa ambao umeme ni silence, majenereta yanaungurumikia Morogoro, sisi kwetu pale tunapata umeme wa kujimimina.
Baba Levo, kuna namna.
Okay,
Kweli watu wengi wanaona kama Baba Levo hajaumizwa na matokeo na kila kitu, lakini mchakato bado unaendelea. Sijui kama unanielewa vizuri. Chama cha Mapinduzi kina michakato, kila kitu kinafuata michakato. Kwa hiyo wajumbe wamemaliza kutoa mapendekezo yao, wamesema huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu. Kwa kwetu tulikuwa tuko 6 na huyu ni wa 6. And then baada ya hapo wakishatoa, kuna vikao vinaanzia wilayani, mkoa, mpaka vinaenda kamati kuu. Kwa hiyo lazima tuwe watulivu, na nitumie maiki hizi pia kuwatuliza watu wote ambao wanawezekana kwa namna moja au nyingine wameumizwa na matokeo ambayo yametangazwa Kigoma mjini. Watulie, kwa sababu wakipaniki paniki yoyote itaweza kuniharibia. Si kama unanielewa.
okay.
Watulie, waache chama kifanye kazi yake. Kama kuna matendo ya hovyo, kama kuna kitu chochote kilitokea cha hovyo, chama kinajua, kina vyombo vyake ambavyo vinafuatilia, vyombo vya ulinzi na usalama vinafuatilia, vitajua, chama kitafuata michakato yake, na mwisho tutampata mtu ambaye ataenda kushika bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kigoma mjini. Mchakato bado unaendelea, tutulie.
Okay, vizuri sana Baba Levo, mchakato unaendelea.
Yeah.
Tumeona posti ambayo iko katika mfumo wa WhatsApp imetumwa kwenye mitandao ya kijamii na inaonekana yule ni mmoja ya watu ambao uko nao karibu, Zitto Kabwe, akiandika maneno fulani kama ya kukejeli. Sina budi kuyaeleza hapa, lakini tuambie tu una kauli gani dhidi yake, kwa sababu unajua bado vurungutu ni zito sana.
Yes. Nataka nimwambie mimi niko hapa na Diji, niko hapa na nimesaini mkataba na Diji leo hii, nasikia raha. Kwa Zitto anacheka kuhusiana na mimi kupata matokeo kutoka mimi kuwa mshindi wa pili, nimezidiwa kura 88 tu peke yake. Kwanza nimefurahi sana, wajumbe wananipenda. Bali mimi ni mtu mpya, nina miezi tu miwili kwenye chama, si mwezi mmoja na nusu. Nimepambana na mtu ambaye ana miaka 25 kwenye chama na ni mbunge, amekuwa akiwakilisha kwa miaka 5. Tumepambana mpaka kanizidi kura 88. Mimi nawashukuru sana wajumbe. Nimegundua Chama cha Mapinduzi wajumbe wananipenda sana na wamenipa moyo sana kuweza kuendelea kukitangaza chama changu cha Mapinduzi. Kwa hiyo Zitto yeye acheke, afurahie kama Baba Levo amekuwa nafasi ya pili, anatakiwa kujua tu kengele iliye kichwani kwake, bado tuko kwenye mchakato. Kwa anawezekana asiyempenda akaja.
Okay, kwa kumalizia tu, baada ya matokeo kutajwa jana, Diamondplatnumz alikuja fronti na kutoa waraka kwenye peji yako ya kukutia moyo. Labda kuna simu yote ambayo Diamond alikupigia mkazungumza tu kwa simu, labda utupe maongezi yalivyokuwa.
Wakati wa mchakato wote Diamond tulikuwa tunawasiliana naye mara kwa mara, akinipa moyo, akiniambia hivi, akinisupport kwa namna moja au nyingine. So tutapata nafasi nyingine ya kuelezea vitu. Leo tuko hapa kwa sababu ya Diji, so naomba tujikite zaidi kwenye Diji.
Na kwa hili ambalo limetokea, dada DG imeamua kukupa zawadi kwa jambo ambalo umeweza kulithubutu kama brand ambassador.
Yes. Mimi kiredio haupati chochote.
Wanakupatia zawadi TV inchi 55 ya kutumia. Meanwhile tunasubiri kasri limalizike tukutundukia hata.